Msikilizaji mpenzi, ujambo na karibu mara tena katika makala yako ya kila leo unayoyapenda daima. Maoni Yako. Makala haya ni kutoka shirika La Benevolencija yakikuzungumzia mada za kuishi pamoja kwa amani na utatuaji wa mizozo kati ya kabila tofauti za ukanda wa maziwa makuu, haswa magharibi mwa Rwanda na Burundi na mashariki mwa DRC. Maoni Yako ya juma hii inatuelezea kujua historia au hadisi ya kundi za makabila tofauti kama njia ya kurahisisha umoja wa kikanda au cohésion régionale.
Wapendwa wasikilizaji, juma hii katika kipindi cha Kumbuka Kesho tumefata hadisi ama historia ya Bugo Sud ya Margarita Makasi na Tabu. Yote nazungumzia juu ya Bibi Margarita kutamka maneno ya chuki dhidi ya wengine pa Bugo Sud na inaharibisha maisha ya pamoja kwenye kanda. Katika mazungumzo, Makasi amehakikisha kuwa aliingia katika vikundi vyenye kumiliki silaha sababu ya mambo waliomwambia kuhusu watu kutoka ugenini eneo ya Irusangi na Muhumuro. Yeye amesema kuwa ni tangu akiwa mtoto kidogo ndipo amehadisiwa historia kuwa wageni ni maadui ya watu wa Bugo. Ila alipofanya miaka 5 akiwa porini aligundua kwamba hiyo sio kweli, eti wakaaji wa Bugo wametumikishwa au kuwa manipile kuhusu mambo ya ubaguzi wa ukabila. Kwa leo anakuwa akitumika kwenye santre na vijana wa kabila zingine tofauti na kuona kuwa shida ya ubaguzi wa ukabila eneo lao linakumba watu wengi duniani.
Kilichomtokea Bwana Makasi inafananishwa na maisha yetu ya leo. Zaidi tunakuwa tukiwashota wengine vidole bila kuwatambua, tukijiachilia kufuatilia historia ya zamani inayosikika na kushtumu zaidi wageni. Vinyume ni kwamba tunafikiria tabia na mwenendo wetu, bali inatuomba kuendesha mazungumzo pamoja nao ili kuonesha vijana au watu wote wanakumbwa na shida kama na hizi. Kwa kuyazungumzia, tunapokea hapa studioni waalikwa wawili. Kwanza tunakuwa naye mwana historia Yatimizwe Rukitakita akiwa mkaaji wa Luvungi. Pia tunakuwa naye Bwana Baume Balingene David.
Msikilizaji mpenzi, usite kutoa maoni yako kwa kutuandikia ujumbe mfupi kwenye namba +243 97 54 82 242, +243 97 54 82 242 au kwenye page yetu ya Facebook ya maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na Ecolet Salima toka mji wa Bukavu tunawaletea makala hii jipya kama kawaida.
Na kwa kuingia kindani ndani katika mada yetu, tuliweza kuzungumza na wakaaji wa moja tuliokutanana nao Paluvungi, ni katika eneo la kusini la jimbo ya Kivu Kusini, ambapo tulitaka kujua ikiwa wanawaza historia ya kundi tofauti ya makabila inaweza kupelekea watu kuishi pamoja kwa ushirikiano, na hiyo ni kwa sababu gani? Tuwasikilize.
Mtu akijua tabia ama mila na desturi za kabila ingine anaweza kuishi nao kwa amani. Kila mtu na desturi zake na kila mtu na tabia yake, sawa sawa na makabila mbalimbali.
Wakati kabila tofauti najua mila ya ingine itaweza leta usalama, kwa sababu huenda kwa mfano mimi ni Murega na wakati nimeshajifunza historia ya gisi Washi wanaishi, Wabembe wanaishi pamoja na Wafulero, itanisaidia mimi kiukweli, wakati najikuta nafasi kama na hizo najikuwa niko sahihi, kwa sababu najua kwamba huyu ni Mfulero, nikimfanzia vitu visiowezekana na mila yake wala na desturi yao, wakati mimi najua historia yao, inaweza kwamba ndamkwaza.
Ni kujua kwanza awe jirani ama amekupangia, anakuelezea jinsi ambavyo alivyokuja, na pale utaweza kumjua na mtaishi pamoja kwa kuwa mlizungumuza maana ya ile ambapo alipotoka. Maana na ukishamuuliza na yeye atakuuliza wewe ni wa ukoo gani na yeye naye ni wa ukoo gani. Kujua lile kabila la ule ndugu ambaye mumekuwa pamoja, mtashirikiana, mtakuwa na upendo wa dhati. Labuda atakulomba kazi, unampa kazi, anakutumikia kazi.
Hapana. Ikiwa historia inaonyesha kwamba kabila fulani iliweza uzi ama kutesa familia ama jamii yetu, mimi kama vile mzaliwa wa sasa nikinaposikia hizo habari, jinsi gani wazazi wa ndugu zetu waliweza kama ni kuteswa, kama ni kuuawa ama kutengwa, mimi pia itaniletea ile uchungu na inaweza katumana nisiwe na amani ama na roho nzuri zidi ya wale watu ama zidi ya ile kabila ambayo iliweza kufanya tabia kama na hizo.
Naamini ya kwamba kwa kujua historia ya kabila fulani, hiyo inaweza kuleta watu kuishi kwa amani na salama. Ni vibaya kuishi na ndugu yako Wakati haujui historia yake. Kama haujui historia yake, utaishi kama vile unamuona kama ye ni mgeni kutoka nchi za kigeni, ijapokuwa ni ndugu yako. Na tukijua ya kwamba sisi sote wanadamu tulikuwa watu wamoja, tulitoka katika baba mmoja na mama mmoja. Ijapokuwa sasa makabila, huyu akaenda kazaa hivi, huyu akaenda kazaa hivi, wakaelekea kule wakaishi, na ndio sasa makabila yakaanza kuonekana. Ni vizuri kuwajua ya kuwa hawa wanaitwa wa fulani, lakini sote tungali kabila moja. Kujua historia yake ni mzuri sana.
Mpendwa msikilizaji, tubaki katika jimbo la Kivu Kusini ambapo tulikutanana na mwanahistoria Yatimizwe Rukitakita anayeishi Paluvungi. Bwana Rukitakita, unafikiri ni ya maana zaidi watu kujua historia au hadisi ya kundi za ukabila tofauti wanaoishi pamoja ndani ya eneo moja, na uhimizaji ni gani ndani ya jamii kama wanaishi pamoja licha ya kuwa kila mmoja anajua kabila ya mwingine?
Ndio, ni muhimu sana kwa sababu historia yenyewe na tufundisha mambo yaliyopita na hasa mambo ya makabila kama vile historia ya Kongo yetu. Ni muhimu sana kufunza watoto kabila zetu za Kikongomani. Ndio maana utaona Programme Nationale ya Histoire banaweka kwanza ile ma royaume zilizotangulia zilizokuwa prosper kugeuka Republique Democratique du Congo mu 1960. Ile iko na avantage ya mingi. Kwanza nikisha kujua historia yako ninapita na kujua na wewe, na nitapita najua udhaifu wako na vile ulivyofanya kwa miaka iliyopita, inaonesha namna gani uliishi, namna gani tulifanya migration pamoja, tukafanya mixage ya mariage pamoja, tukaishi pamoja. Ile itatusaidia kumaliza hii mzozo unaopatikana mnamo tambarare yetu ya mto Ruzizi.
Kwa kuangalia katika jamii zetu ambazo zinakuwa huku kwetu, inaonekana kuna pointi zimoja ambazo zinafanana katika kabila tofauti ambazo zinaishi huku kwetu. Je, kwa nini raia haiambatani na zile pointi ambazo zinaunganisha au pointi ambazo zinafanana kwa kabila na ikubali kuambatana na pointi ambazo zinawatenganisha?
Unaona kama sie tumezaliwa kwenye tambarare ambao kunakuwa conflit za mingi, na zile conflit ni conflit zenye mnamo makuru zetu za historia na kuonyesha kama ni maconflit identitaire. Watu wanajikusanya pamoja, wanasema sisi tunafanya ujeuri ama tunatumikisha silaha ili tukinge wanamemba wa jamii letu. Kwa mfano hapa kwetu Luvungi utakutana watu wanasema sisi ni Wafuliru, tuna créer groupe armé identitaire. Bengine nabo wanafanya groupe armé, hii ni groupe armé ya bafulani.
Ni kwa nini wanakusudia kufanya vile, ijapokuwa kuna pointi zimoja ambazo zinawaunganisha pamoja za kufanana meha waziambatani nazo?
Ndio ile inatokana tu na ile kutukua kwa sheria ya serikali. Kuna nafasi ambako nakutana hakuna hata policier, hakuna hata force armée. Mahali mingine kama na zile unakutana wanaofanya sheria ni watu binafsi wanaojifanyia sheria.
Kwako wewe ambao unakuwa mwana historia, tungipendelea tujue nini inaweza fanyika ili watu waende kujua kabila zingine na kujua historia ya kabila zingine tofauti ambazo wanaishi pamoja.
Ni muhimu kwanza watu kuwa naongea. Mjini Uvira, meya wa mji Kifara Kiki, maire adjoint, ameleta kitu anaita Maison du Citoyen. Na Maison du Citoyen ni fasi ambapo yeye kama vile meya na watu wa mjini wanaenda wanazungumza kwa ajili ya mambo fulani fulani inayohusu jamii lao. Nadhani kama hapa kwetu na sisi tunaweza kuwa na kitu kama na ile ya nafasi kwenye watu watakuwa wanazungumza kwa ajili ya kutatua mizozo, kwa ajili ya kuoneshana historia ma bienfait yenye tunaza kaishi. Juu tukisoma histoire surtout kwa leo tuko na conflit, ni ile conflit zamani kwa kutaja jina entre Bafuliru na Banyamulenge. Lakini ukienda kwenye historia utakutana kama zamani Wafuliru na Wanyamulenge waliishi kwa amani. Me kwa nini sasa leo inafikia vile? Mungu pekee anajua, ama ni vingine ma raison zenye sie hatuweza kuexpliquer saa hapa.
Tunajielekeza jimboni Kivu Kaskazini ambapo mambo ni yale yale kama ya Kivu Kusini inayokuwa na makabila na jamaa nyingi tofauti. Tulimwalika Bwana Baume Balingene, ni mwanasosiolojia. Bwana Balingene, wewe kama mwanasosiolojia, umuhimu au avantage ni gani wakati watu wanaweza faidika ikiwa watu wanaishi pamoja na hadisi ya kabila zao inajulikana?
Premièrement, kunakuwa mafaa ya wakaaji ao wenyewe kupitia kwanza sécurité yao wenyewe, kwa sababu raia mwenye anajua ya histoire yake anaitetea kwanza. Population kayua histoire ya communauté yabo inabapatia nguvu zaidi, kwa sababu batajua mila zabo kwanza. Bona wakishajua ile mila zabo itawapatia namna gani wanapashwa ishi na namna gani wanapashwa endelea kufatana na ile mila yao, akishayua kwanza histoire yao.
Na ni kwa nini raia wa eneo fulani hawahusiki na mambo ambayo itawasaidia kuendelesha communauté mbele na waweze kuachana na mambo ya kuwadiviser?
Aksanti sana. Ya kwanza utatambua, ya kwanza ni kati ya raia na wakubwa. Kama wakubwa awagawanye nao, awaoneshe nini wanapashwa faa, donc kutokufahamu ya ile raia inapashwa acha wasiendelee, na saa yenye awataendelea italeta conflit entre abo, itabaleta kukamata swati mabundu masilaha fulani fulani. Juu ya nini? Awakukuwa na ile wakati ya wakuwaprépare kuambia nini mila yao inatushe beaucoup plus juu ya nini banapashwa jikaza yao wote wayuwe namuna gani mila zao zinaendelea.
Na nini tunaweza kufanya ili kwamba tufikie kwa kuintéresser population iweze kukujua kwamba iweze kuelewa histoire ya ethnie ingine?
Premièrement, communication. Communication entre les ethnies, communication entre wakubwa na population. Wakisha kuwa na ile communication itaweza kubapousse namuna gani waendelee mbele na namuna gani wasipate kuchukiana kwanza, paske kuchukiana inatokea par manque de confiance, wakati hakuna masikilizano entre kabila mbili, kama hakuna ile mapatano ya mingi inatokana na tukaona ya mingi vinatokeana tu kuile mila, paske utendo na wamoya wanapigania surtout mashamba, wengine wanapigania le conflit de pouvoir ke namuna ya kutawala entre abo. Alors mie kungambo yangu étant sociologue ndeza souhaiter kuwe uhusiano entre wakubwa na raia, na raia ikuwe na confiance. Saa yenye ile confiance haiko entre les deux parties, kunakuwa déjà madérapage zimoa hivi, utendo na banenda mgroupe armé aba banafaa kama donc namuna nia yao inawatuma.
Msikilizaji mpenzi, ni hapa ndipo tunafikia mwisho wa makala hii ambapo juma hili tulizungumzia kuhusu kujua historia au hadisi ya kundi za makabila tofauti kama njia ya kurahisisha umoja wa kikanda au cohésion régionale. Unaweza kuendelea kufuata kipindi hiki kwenye page yetu Facebook au ukituandikia ujumbe mfupi kunako 09 75 48 42 42. Pia namba hizi ziko kwenye WhatsApp. Asante mara nyingine kwa kututegea sikio.